Kubwa sana naliona hapa ni swala la wizi, Mheshimiwa Naibu Spika. Na ukiangalia kesi zilivyo sasa hivi ni nyingi sana za wizi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye mashirika ya umma na kwenye halmashauri zetu. Na hata ukifuatilia ziara ya Mheshimiwa Rais na waheshimiwa mawaziri, asilimia kubwa wanalalamikia wizi kila mahala. Hata juzi hapa, bahati nzuri, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho kinafundisha wahasibu na chenyewe kimeibiwa. Hata bodi ya uhasibu na yenyewe imeibiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, CAG na Mheshimiwa Waziri wa Fedha yuko hapa. Hawa vijana wanaoajiriwa, kwanza lazima anatoka shule, kwenye shule ambayo inafundisha maadili mema, inafundisha uwe mwaminifu, na faili lako likienda lazima usiwe na doa. Sasa wanaenda kupambana na wizi. Wengine wamesoma seminari, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa nini serikali haifikirii sasa kuanzisha chuo cha wizi? Maana yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, anapochaguliwa mtu kwa sifa ya uaminifu kwenda kupambana na wezi, anaenda kupambana nao namna gani? Afadhali apite kwenye chuo hicho kwa miezi mitatu ajue brain ya wizi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, polisi wanafundishwa bunduki lakini hawajawahi kuwa majambazi. Mheshimiwa Naibu Spika, wanajeshi wanafundishwa mpaka mabomu, hawajawahi kusikia wameteka. Lakini hawa vijana wetu, Mheshimiwa Naibu Spika, tutawamalizia gerezani. Hali ya wizi ni mbaya sana. Hata sisi kwenye taasisi binafsi, Mheshimiwa Naibu Spika, hali ya wizi ni mbaya sana. Tungeomba sana, najua ni suala gumu sana na ni geni, lakini tutafanya namna gani? Mtu hajui wizi na faili la ajira linataka uwe mwaminifu, mwadilifu. Unaenda kupambana, unatoka Mzumbe, Mheshimiwa Naibu Spika, University, unaenda kupewa National Housing.